To our YouTube channel.
We go by the name @thee_caretaker.
Remember to like,
share and comment.
So hapa hivyo tunakuletea vipindi kalikali, kienyeji podcast kama hii, then pia tunakuletea comedy shows kalikali. Na leo saa tunaanzia na story fulani hapo hivyo. So majamaa, kuna stuff fulani hapo hivyo nilichekianga hapo hivyo X. Hebu kwanza niwasomee, mniambie kaa hii stuff ina make sense walai. So ilikuwa nasema chaos erupted in Kutus, Kirinyaga County after a butcher allegedly chops off a man's genitals over Kenya shillings 50 debt. The victim is identified as Mudi is in a critical condition. Eyewitnesses report that argument escalated when the butcher dragged the victim into the shop before mutilating him. Yeah, kumbe hii kitu ya mutilating haigongi kwa ladies pekee, as in female genital mutilation. Residents stormed the butcher's premises demanding his arrest. Police fired in the air to disperse the angry crowd. Authorities have launched manhunt suspect who is in a hiding place. So like banati like msee alikata ndume mwenzake vitu zake bana juu ya chwani. Hiyo stuff ina make sense kweli?
Je, chwani?
Bana juu ya chwani.
Maybe alikuwa pabaya bwana.
Mimi nauliza aje, kwani chwani inaweza buy nini?
Chwani? Mutura, vitu mingi by the way.
So hadi smocha si ni chwani?
Eh, smocha.
As in, smocha inafanya watoto wako waende hivyo. Unajua hii kitu ishakatwa ni hivyo. Hii kitu ikikatwa ni hivyo, hakuna stuff utakuwa unafanya.
Ama hizi zinauzwa, sio zinauzwa?
Wapi sasa?
Wewe zinauzwa by the way.
Labda ikiuza hii kitu ikishakatwa ishakufa.
Maybe hujui kaenda kazi freeze sijui nini. Hizo vitu zinauzwa by the way. Ni expensive.
Lakini hiyo jinga iko hapa hivyo, like mi hiyo stuff haikunifurahisha. Hakuna venye unaweza kata vitu za mtu bana juu ya chwani. Chwani ni kitu ndogo sana. Hadi sidhani kuna amount ya do yenyewe inaweza equalize to wewe kukata mzigo ya mtu.
Ni hapo uko fair eh. Lakini maybe ametoka far unacheki.
Eh bana, lakini huyo jamaa hakufanya fiti. So alafu unaulize kuna hii life nayo uko na ma opportunities mingi sana. Unajua shida yako ni opportunity yangu.
That makes sense. Sema aje?
Shida yako ni opportunity yangu. Kama saa hii wewe haujanyoa, si ndio? Kutonyolewa hiyo ni shida yako. Kwa kinyozi ni
Si ni benefit yake?
Opportunity. Hii nguo place ulibuy, maybe mwenye alikuwa nazo ilikuwa ni shida, anasema hizi nguo nitapeleka wapi? Wewe mwenyewe kuna shida ya chenye utavaa. Si ndio? Sasa shida yako ni opportunity kwake. Shida yake ni opportunity kwako. Juu shida yake si ni kuuza hizi nguo. Opportunity yako ni gani?
Nisikae uchi.
Usikae, hapana. Opportunity yako ni ubuy nguo ndio usikae Na yeye atapata opportunity ya kuuza na Apate do.
Nisikae uchi. apate do. Hii mambo iko hustle.
Bedha ulikuwa tunachapia ile story yako ya shule.
Kuna huyu mwalimu fulani. Huyu Anto. Sema kwenda kumwamsha masaa ya prep. Akanipiga kofi. Na huyu jamaa kwa class anashindanga amelala, lakini mitihani ikikunja anapasua kupasua mae.
Wow.
Saa hii ako kule university anafanya nini? Daktari. Oe.
Hii kitu by the way hukuwa funny in a way that hadi mimi time nilikuwa high school nilikuwa napata kuna jamaa hasomi. Preps amelala. Nyinyi mkiamka sijui 3 kusoma, jamaa anabaki usingizi.
By the way, kitu ni very serious. Mimi naona walimu wanafaa wachukulie kitu kwa mikono bwana. Yaani mtu mimi nimekaa daro, nimesoma, yani nimerarua kitabu unacheki Hadi saa 6 hivi.
Manze.
Jamaa alilala saa ngapi? Saa 4. Na hiyo ni preps. Preps ni saa 4.
Si ndio?
So kutoka lunch, kutoka like Kutoka like supper anakuja saa 2 ashalala.
Supper. Ashalala.
Kwa saa 4 kwa kitanda. Mimi nimesukuma hadi saa 6. Asubuhi ndio mimi hapo shawa shawa sasa kuamka kuoga. Alafu bado na naomba tu ile ile grade tu. Si unajua? D.
Manze, ile Bana.
Ah, ni watu wanafaa wachunguze bwana.
Lakini unapata huyu jamaa anararua kurarua kurarua kurarua. Sijui kitu huenda aje. Lakini unapata hadi unaweza patanga huyu jamaa mwenye alikuwa analala class hapiti mtihani. But at the end of umemaliza shule unapata huyu jamaa ndo ako kwa opportunities mingi mingi. Unapata huyu jamaa alifikanga home akapata opportunity ya kufanya biz fulani. Unapata hii biz yake ameisukuma in a way that ako na do kukushinda. Unamaliza fourth ukifikiria utaenda wapi? Huyu jamaa hakuna venye anafikiria kwenye ataenda. Ana juu already maybe mzazi wake amemwekea kazi, but hii ardhi naye ikwangi fair.
By the way, unachikia wase wanafaa wafanywe background check up.
Bana tuone kama kuna kamambo fulani wanaendeleza hapo hivyo chini yenye si poa.
Mimi niko sure watu ni Wakamba. Niko sure watu ni Wakamba wafanya kamote.
Unafanya kama ule alafu maneno ikakuwa fit.
High school wakapita. Kwa maisha bado wanapita.
Manzi, wanga very bad.
Ai ya Wakamba. Anyway, by the way, sijui kama mmeona hii kitu fulani na trend TikTok ilikuwa Plan B. Yenye wase wanapiga picha ama vida hivi wakiwa mbele ya Equity ama bank whatever. Umeiona?
Oh, yenye like hii nimesikia. Unajua mimi kuna kangoma nilipitanga hapo hivyo TikTok nasikia sijui kanaimba sijui nini.
Acha, acha, acha. Hiyo sasa.
Kumbe ni hiyo stuff.
Eh, si ilikuwa one haste.
Watu hapo hivyo bana wameamua hapo hivyo ni kusababisha hapa hivyo na pale.
Eh, lazima Plan B bwana. Eh, watu wenyewe eh.
Ile story yenye ulikuwa unanichapia about sijui church sijui nini nini nini. Kuna idea ulikuwa unaniambia sijui church sijui nini. Ulikuwa unasema aje?
Oh, kuhusu church?
Eh.
Ah, hiyo ni mimi nimesahau. Hebu nikumbushe.
Like venye ulikuwa unaniambia as like hujai understand venye ati kama sasa church wanasemanga twende church on the Sabbath day. Unapatanga? Unapata hiyo kitu. Then unasikia Sabbath day kuna wenye wanasema ni Saturday. Wengine wanasema Sabbath day ni Sunday.
Sunday, wengine Friday hadi.
Wengine ni Friday, si ndio?
Yeah.
So like wewe according to you Sabbath day ni nini? Ni lini?
Sabbath day.
Eh.
Siku ya saba.
Na wewe?
Okay, mi personally, mecha nitastick na religion yangu. Mi Sabbath day ni Sunday, hiyo kitu hatuwezi bishana. Ama unasema?
Yeah.
Lakini unajua kuna watu wanasemanga kama sasa mimi ni seventh day.
Eh. Eh.
Na wanasemanga seventh day ni Sabato. Sabato which is Saturday. Na ndio tuna believe that tunaenda church saa tu.
So Sabato inamaanisha Saturday.
Hmm? Hata huoni hata ina rhyme Sabato Saturday.
Sabato inamaanisha Saturday. Unajua Sabato ni kama Sabbath.
Sabbath sasa ni hiyo siku. Unajua Sabbath day. Aya, hebu nikuulize Jumapili inakuanga siku ya ngapi kwa wiki?
Jumapili kwa wiki siku ya saba.
Mm. Mm. Siku ya pili. Akili mtu wangu.
Mm.
Jumapili. Ona na Jumamosi. Jumapili, Jumatatu. Fuck, hadi nimeona ni kama pia sisi tunafaa kwenda church Friday hadi sisi Saturday.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Unaona? Tunaanzia Jumamosi.
What is he saying?
Mosi ni moja.
Mm.
Najua Kiswahili hukupita.
Tutakosana na wewe kumbavu wewe.
Mosi ni moja, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Tutakosana na wewe. Unajua unaniona kama matako yako.
So meaning the right day kwenda church ni Friday. Ama viewers wetu watuambie kwa comment section ni place gani fiti kwenda church, ni either Friday, Saturday ama Sunday.
Ama Sunday. Mm.
Which is the best? Ndo argument yetu hii iishe about hiyo kitu, si ndio?
Iishe by the way. Unakumbuka like ni drug gani ushaivuta like ulianzia wapi wewe?
We kwani ulianzia na gani?
Mimi?
Uh-huh.
Eh, eh. Nakumbuka tuko watoi like kuna niko nataka gazeti hivi. Alafu unakazungusha hivi. Unataka kiberiti hivi wakati mama yuko, una make sure mama yuko hakuna mtu kwa nyumba.
Ile yenye unasafisha rada vizuri.
Kabisa wakati amesha hivi so kama kitu kaa hiyo.
Mm.
Nikaanza hapo kuvuta. Though hiyo kitu ilikuwa sasa sema ilikuwa inashika by the way juu ilikuwa moshi tu. Ndio niliacha tu na nilianza kuweka inaitwa aje? Mastuff zingine huko ndani lakini kuvuta siwezi.
Unajua mimi stuff nilijaribu ni radish.
Eh?
Radish.
Hiyo ni
Like radish pombe ya muratina.
Umbwa mimi.
Sasa nipata mzae ameweka stuff yake hapo hivyo. So unajua hii kitu inakaa kama juice.
eh.
So mimi nikaichukua, nikachapa hii. Hii kitu ni tamu bwana, unaichapa tu unachapa unachapa unachapa. Kidogo kidogo nasikia kichwa imeanza kukua mzito. Najaribu kusimama hivi nasikia hada ni gani bwana.
Like naanza kusikia, naona mimi nilikuwa nimesema naona dunia inazunguka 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 inazunguka. Like una feel tu as in uko tu dunia yako manzi. Sijui hadi sijui kinaweza elezea hiyo feeling aje. Wewe yako ya kwanza kunini ilikuwa gani?
Mi yangu ya kwanza ni yenye nilikuwa nimeenda kwa msee fulani, nilikuwa thirsty sana. Nikasema hebu niende huko nione kama nitapata tumaji. Kufika huko nikapata kikombe iko na kitu. Sikutaka kujua ni nini iko kwa kikombe. Nikachukua
Ukakunywa.
nikakunywa yote. Kustukia. Nasikia mbona inanuka hivi? Kumuuliza, ananichekelea. Umekunywa na unasemanga huwezi kunywa.
Kumbe uliojanga ilikuwa tei ama ilikuwa nini?
We.
Ilikuwa tei?
Nilikuwa nadhani maji.
Uko sure?
We.
Spirit, iko spirit. Niaje?
Lakini nayo ilikuchoma, si ndio?
Sana sana.
Wa. Alafu kuna hii stuff ya autocorrect. Kuna venye hii stuff huaibisha mtu bana. Unajua ishanichomea? Like mimi nilikuwa naandikia msupa wangu babe naharakisha nikamu kukamia kukuja bana.
Ndio tuambie.
Unajua kijana wewe unakuwa na akili chafu utafikiria ni kukamile ingine.
Yaani sasa umefikiria hivyo, sio umefikiria hivyo.
Ah, zini venye nakujua bwana, unafikiria ni ile kukaa mingi.
Lakini at least nilikuwa nimerada.
Lakini sasa ni kukamia ya zini ya kukuja. Sasa kaambia babe naharakisha
Kuja.
Usikie autocorrect andika aje baba?
Aje.
Ati babe, si babe, sasa badala ya babe baboon nahara kisha nikuje. Yo guys, it was nice having you here. Subscribe, like, share and comment to our YouTube channel. Thank you.
Till next time.